So huku na kule ya leo ina mastori mengi na tunaanzia of course Bongo. Hapa Bongo nakutana na mastori mo kama kawa, na hii ni moja kati ya story ambayo imetrend sana especially kwenye mitandao ya kijamii. Jumuiya ya wanahabari wa mitandao ya kijamii yani Jumikita kupitia mwenyekiti wake ndugu Shaban Matwebe imesikitishwa na kulani vikali kitendo kisicho na heshima wala uungwana kilichofanywa na Madam Rita dhidi ya chombo cha habari cha mtandaoni. Kitendo hicho ni kinyume na misingi ya maadili ya taaluma ya habari na kinadhalilisha, kinakosa pia ukosefu wa adabu pamoja na kutojali wajibu wa kuheshimu vyombo vya habari. Na kufuatia hayo, tumeona watu wengi sana wamekuwa wakiongea mambo mengi mtandaoni. Sasa kwenye exclusive tumepiga story na Madam Rita kujua kiupande wake yeye hili tukio kitu gani hasa kilitokea, maana tunajua wote kwamba Madam Rita ni madam ambaye yuko very calm. Hata ukiwa unamfuatilia tu lifestyle yake, ni mtu ambaye like always anakuwa positive, yuko very calm, sio mtu wa kureact wala nini. So maybe kuna kitu anaweza akatuambia. Tunaye hapa kwenye exclusive Madam Rita.
Mimi zaidi ya kusema kwamba namwaomba msamaha na mwenyewe nimeshamwomba msamaha.
Ya uchwara uchwara mimi sifanyi.
Ni kwamba tu ilitokea, nilikuwa natoka nje, nikawa ni kabla sijamfikia huyo, nikawa nimekutana na mtu mwingine akawa ameniuliza maswali ambayo yalikuwa amenikwaza. Kwa hiyo nikatoka na hiyo hasira, bahati mbaya ikamwangukia yeye. Kwa hiyo I'm very sorry, hakudeserve kwamba ni mpe mkali kwake, kwa sababu mtu mwingine alikuwa amenikwaza.
Gani?
Kwa hiyo ni I'm just sorry kwamba imetokea hivyo. Unaweza ukawa ni mtu wa watu na nini, lakini at the end of the day mtu si mtu tu. Sisi ni watu pia, unaweza ukakosea. I'm just sorry to that kid. Sorry kwa media zote, sikuwa nimemaanisha. I was just in a bad mood kwa sababu kabla sijamfikia yule kuna mtu alikuwa amenikwaza. Kwa hiyo ni kibinadamu inatokea, lakini niko very apologetic.
Ya gani?
Sijamaanisha yani sio kawaida yangu. Ila nitelezeka kidogo, sijui anasemagaje ya kibinadamu, but I'm very sorry. Yeah. Nilikuwa nina mood mbaya na nilikuwa na mtu alikuwa amenikwaza kule nilivyokuwa natoka ndani. Hai justify mimi kumjibu huyo vile, ndio maana niko sorry. Kwa sababu yeye hakuwa yeye ndio amenikosea.